Guys, look at my face. Yani, hii manjano ni kiboko. Hello guys, habari zenu? I hope mtakuwa mko wazima wa afya. Karibuni tena katika chaneli yangu ambayo inajihusisha na masuala ya urembo, fashion pamoja na lifestyle. Na siku ya leo nina video ya urembo ambayo nitakwenda kukuonyesha jinsi ya kufanya turmeric mask, mask ambayo natumia manjano, unga wa manjano. Kwa hiyo nitakwenda kukuonyesha hatua kwa hatua jinsi ya kutengeneza maski hii kwa ajili ya kutumia usoni na jinsi ambavyo nitaitumia, na pia nitakuelezea hapo baadaye faida za kutumia turmeric mask kwenye uso wako. So vitu ambavyo nitatumia ni huu unga wa manjano kama unavyoona, turmeric powder, na pia nitatumia limao kwa ajili ya kuchanganyia kupata maski yangu. So hakikisha unatazama hii video hadi mwisho ili uweze kuona hatua kwa hatua kuanzia mwanzo hadi mwisho. Karibuni sana sana, na msisahau kuipa like hii video, msisahau kuniachia comment, na kama bado hujasubscribe katika chaneli hii hakikisha unabonyeza hapo chini kwenye subscribe button, na usisahau kengele ili uwe unapata video zangu zote zitakazokujia hapa kila wiki. So let's get started. Hii ndo turmeric powder yangu. Nitatumia kijiko kimoja cha chakula kama hivyo, and then nitaweka kwenye bakuli langu la kuchanganyia. So nitachukua limao langu ambayo nimekata kipande, kwa hiyo nitanyunyuzia. So utanyunyuzia kiasi ambacho utaona kwamba kitafaa kuchanganyia na maski yako iweze kukaa vizuri. So hakikisha unakoroga vizuri hadi upate kitu kama hichi kimiminika. Kama unavyoona maski yetu tayari nimeshatengeneza. Kwa hiyo sasa hivi kitakachofuata tunaenda kuapply usoni, na uso wangu tayari nimeshauosha. So hakikisha unaosha uso kwanza na sabuni and then ndo una apply hii maski yako usoni. Na kwa sababu hii ina tabia kuweka madoa, it stains. Kwa hiyo hakikisha wakati una apply unakuwa makini kwamba isishike nguo, na ni better ukavaa nguo nyeusi kama mimi au ukatafuta kitu cha kukava ili wakati unapopaka isiingie kwenye nguo na kuleta madoa ambayo itakuja kuwa ngumu sana kutoka. So you be careful. So na kipakio changu hichi ambacho ndo nitakitumia, kwa hiyo nitaenda nitapaka. Okay guys, so baada ya kumaliza usoni and then hakikisha hausahau na shingo yako. Kwa hiyo utachukua tena hii maski yako and then utaanza kuapply hapa shingoni.
Okay guys, so tayari kama unavyoona nimesha apply mask usoni kote na pia nime apply kwenye shingo. So sasa hivi tutaenda kuiacha iweze kukauka and then ikisha kauka nitakuja nitaiosha. Kwa hiyo hakikisha tu unaiacha usoni mpaka utakapoona kwamba imekauka, ndipo utakapokuja utaisuuza. So nitaenda sasa hivi kukuelezea faida za kutumia turmeric mask na kwa nini utumie turmeric mask katika uso wako. So endelea kutazama video hii hadi mwisho ili uweze kufahamu hayo yote. Wakati tunaendelea kusubiria hii maski yetu iweze kukauka, nitaenda kukupa sifa au faida za kutumia turmeric face mask. So nitaenda kukupa faida za kutumia manjano katika uso wako. So manjano husaidia vitu vingi usoni kwako, na kitu cha kwanza, manjano inakusaidia kutibu chunusi pamoja na kuondoa mafuta usoni. Kwa hiyo kama wewe una chunusi au uso wako ni wa mafuta, pendelea kutumia hii maski ya manjano turmeric powder at least mara moja kwa wiki ili iweze kukusaidia wewe kuondoa chunusi pamoja na kuondoa mafuta ambayo yako usoni kwako. Na kitu kingine ambacho hii manjano au turmeric powder inasaidia husaidia kuondoa madoa usoni pamoja na kung'arisha ngozi yako. So kama una madoa usoni, aidha yametokana labda na chunusi au vipele au kitu chochote, unaweza kutumia hii maski ya manjano kuweza kusaidia kuondoa alama au kama una weusi sehemu za usoni, hii manjano pia inaweza kukusaidia wewe kuweza kuondoa madoa weusi na kufanya ngozi yako ing'ae. Hii manjano ina sifa nzuri sana sana ya kuweza kung'arisha ngozi yako vizuri ikang'aa na kuwa na rangi moja ambayo inavutia. Kitu kingine ambacho hii mask inasaidia ni kuweza kuondoa uchafu wote ambao uko usoni, pamoja na kusafisha ngozi yako iweze kuwa safi. Kwa hiyo unaweza ukatumia hii maski mara moja kwa wiki na ikaweza kukusaidia kutibu chunusi, kuondoa mafuta, kuondoa madoa, kufanya ngozi ing'ae, lakini pia itakuwa inasaidia kufanya ngozi yako iwe safi, kuisafisha na kuondoa uchafu wote ambao uko usoni. Kwa hiyo hiyo ndio sifa nyingine au faida ya kutumia hii maski. Na pia maski hii inasaidia sana sana kufanya ngozi yako iweze kuwa soft. Kwa hiyo utakapokuwa unafanya mara kwa mara maski hii ya manjano, itakuwa inakusaidia wewe kufanya ngozi yako ya uso iweze kuwa laini, nyororo, ya kuvutia na kupendeza. So hakikisha ukosi kufanya maski hii ya turmeric, hasa kama una ngozi ambayo ni ya mafuta au una ngozi ambayo ina chunusi, na kwa wale ambao pia mna madoa au rangi ya ngozi yako ya usoni ina weusi na haieleweki, haina rangi moja, hakikisha haukosi kufanya turmeric face mask ambayo itakusaidia kufanya ngozi yako ikae sawa, ikae vizuri na iweze kuwa na mng'ao softi, bila madoa, bila chunusi na bila weusi. So nafikiri utakuwa umejifunza na umefahamu faida za kutumia maski ya manjano, na pia umeweza kusikia inasaidia vitu gani katika uso wako, maana pengine unaweza ukaona natumia au umeshaona wengine wanatumia na wanaonyesha hapa YouTube, lakini ulikuwa ufahamu faida zake au ufahamu kwamba hii maski ya manjano inasaidia nini. So natumaini utakuwa umejifunza na umeweza kufahamu kupitia video hii, na sasa hivi basi tutakwenda kuosha. Kwa kuwa tayari imeshakauka, tutaenda kuosha, alafu nitakuonyesha jinsi ambavyo uso wangu utakavyokuwa baada ya kusuuza maski. So nimeshasuuza uso wangu kama unavyoona guys, look at my face. Very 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 soft, smooth. Look at this guys, unang'aa vizuri, yani hii manjano ni kiboko. Nitaenda kutumia toner baada ya hii mask, so nitatumia cotton na toner yangu.
So then unakuwa umemaliza na uso wako unakuwa unapendeza, unang'aa na kushine na kuvutia kama unavyoona uso wangu. And that's it guys. So sio ngumu, ni rahisi kabisa kufanya hii maski na unaweza kufanya mara moja kwa wiki, mara mbili, vyovyote utakavyopenda wewe. So hakikisha haukosi kufanya maski hii ya manjano at least mara moja kwa wiki ili iweze kukusaidia sana sana katika uso wako. Hapa ndio nimefika mwisho wa video yangu ya leo. Natumaini utakuwa umeenjoy na umeweza kujifunza jinsi ya kutumia maski ya manjano. Kama umependa hii video, usisahau kuipa like hapo chini na pia niachie maoni yako kwenye komenti kuhusiana na video hii. Asanteni sana kwa kutazama video ya leo. Tukutane tena kwenye video ijayo. Kwaherini.